Bana, klipu ambazo zimezagaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni klipu ambazo zinamuonyesha aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai akizomewa na wajumbe alipokuwa akiomba kura kwa wajumbe, na Job Ndugai yeye akasema kwamba anafahamu kila kitu kimepangwa kwa ajili ya yeye azomewe wakati akiomba kura. Sasa Kigogo 2014 katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram ameposti picha ya mzee Job Ndugai kisha akamwandikia ujumbe mzito kweli kweli. Nitakwenda kukusomea ujumbe ambao Kigogo 2014 amemwandikia mzee Job Ndugai. Wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, mara baada ya Kigogo 2014 kuona picha ya mzee Job Ndugai akizomewa na watu, akaamua kupost picha ya Ndugai na kuandika maneno haya, na nukuu: kuna muda hawa wazee wakubali tu kwamba sio nafasi zao tena, wakae wapumzike majumbani kwao. Kama kuchukua mali wameshachukua sana na hakuna walichofanywa wala hakuna hatua zozote zilizochukuliwa dhidi yao. Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ya kwake Kigogo kwamba hawa wazee inabidi sasa muda wao umeisha, wapumzike, watulie tu, wengine waje wapya. Kwa maana yake hapa Kigogo kwa namna moja ama nyingine ameunga mkono kile kitendo ambacho kilitokea kule, Ndugai kuzomewa na wajumbe na Ndugai kusema kwamba anafahamu watu hao walitumwa kwa ajili ya yeye kumzomea, na Ndugai akasema kwamba anafahamu pia kuna watu wametumwa wa rekodi ili waposti katika mitandao mbalimbali ya kijamii ionekane kwamba yeye amezomewa na watu hawamtaki. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Kigogo 2014 amekiandika katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram? Andika hapo katika sehemu ya comment.